Kumbe Yesu amekuja kuwahubiria maskini habari njema. Kwa ujumla kabisa, tukisema neno maskini kwa ufupi kabisa, haya yote ndilosema Yesu amekuja kuwahubiria. Kwa kifupi, yani Yesu amekuja kuwahubiria watu wanyenyekevu, watu wasikivu, wanaweza kusikia neno lake na kulifuata. Yesu ndiye amekuja kuwahubiria watu kama hao. Katika tamko lake la utumishi, Yesu aliweka bayana lengo lake na mtazamo wake wa kuja hapa duniani. Na ukifuatilia maandiko matakatifu ya Injili ya Agano Jipya, utaona haya yote aliyoyatamka hapa ameyatekeleza. Yote aliyoyatamka hapa ameyatekeleza. Kuwahubiria maskini habari njema, kuwaponya wagonjwa, kuwafanya vipofu waone, kuwaweka huru wafungwa na waliosetwa. Haya yote ameyafanya. Kumbe anatufundisha na sisi kila mmoja wetu awe na tamko lake la utume katika maisha yako. Wewe unataka kufanya nini? Msimamo wako ni upi katika kumfuata Yesu, katika kumtumikia Mungu? Msimamo wako ni upi katika kuwatumikia binadamu wenzako? Uweke tamko lako la kitume na ulifuate, litakuongoza katika yote utakayofanya katika maisha.